Take a story.
Mambo vipi wa Tanzania? Jina langu naitwa Haika Msuya. Leo tumekuja Salasala Magengeni. Nadhani ushawahi kusikia, kuambiwa, kuona watu wameshare kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na dada yetu Getrude. Ni dada ambaye ameugua kwa muda mrefu sana. Leo tumefunga safari kama Bongo Trending, tumekuja kumuona dada yetu na kujua tatizo ni nini, shida ni nini. Kikubwa ni kwamba tunataka Watanzania wote waone, wafahamu na waweze kutoa msaada kwa yoyote atakachojaliwa. Tunataka tuone na tusikie story nzima, kwa hiyo nawakaribisha ndani, tutamuona na tutajua nini tunachokifanya. Karibuni. Hodi. Mtazamaji wetu wa Bongo Trending, tunapenda kukukumbusha usisahau kulike, kusubscribe na kucomment katika page yetu ya Bongo Trending upate mambo mazuri zaidi kupitia kwetu. Dada, habari yako?
Nzuri.
Tunataka ujitambulishe kwa Watanzania, wewe ni nani, unaitwa nani, unapoishi, ili Watanzania waweze kukufahamu vizuri. Karibu.
Asante. Kwa majina mi naitwa Getrude Mosanga Mabusi Po, ni mzaliwa wa mkoa wa Mara, wilaya ya Bunda. Kwa sasa hivi naishi hapa Salasala kwa kakaangu, naishi na wifi yangu ya.
Tumepata kusikia habari zako kwamba unaumwa. Tulikuwa tunatamani kufahamu historia kidogo fupi kwamba wewe ni mama, uliolewa, ugonjwa ulikupataje, ilikuwaje, vitu kama hivyo.
Asante. Mimi nilizaliwa na tatizo la sickle cell mondo. Ni tatizo ambalo mtoto anarithi kutoka kwa wazazi wote wawili, baba na mama, ambao wanakuwa na vinasaba vya hilo tatizo. Kwa hiyo mimi nimerithi kutoka kwa wazazi wangu na nimegundulika nina tatizo la sickle cell nikiwa kwenye umri wa miaka 5 6 ndo nimegundulika na hili tatizo. Nimekuwa nikiishi nalo hivyo kwenye nikiwa nasoma mpaka nikafikia umri wa kwenda shule nikawa nasoma, japokuwa nilikuwa siatendi karibia masomo vipindi vingi shuleni, lakini namshukuru Mungu niliweza kumaliza kidato cha 4, nikasoma ualimu wa chekechea mwaka mmoja, nikafundisha miaka 4. Baada ya kumaliza kuacha, nikaacha. Baada ya miaka hiyo 4 niliacha, nikaenda kujiendeleza tena kielimu, nikaenda kuchukua diploma ya Accounting and Finance in Local Government, chuo cha serikali za mtaa Hombolo. Nikiwa kule LGTI nilianza kuumwa tena, ni tatizo ambalo tulikuja kulijua very late. Yani nilianza kwa kuvimba vidole, magoti, joint za mikono ya nikawa napata maumivu makali makali, kwa sababu tatizo la sickle cell pia linahusisha joint, unapata maumivu makali. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa nikienda hospitali wananiambia ni tatizo la sickle cell. Nilijitahidi nikaendelea na chuo mpaka nikamaliza diploma, lakini nilivyomaliza diploma sikuweza kufanyia kazi ile elimu yangu niliyoipata pale chuoni, kwa sababu hali ilizidi kuwa mbaya, nikawa ni mtu sasa wa kitandani, hata kutembea nikashindwa kabisa. Nikabidi nifanye check up zaidi, ndo wakaja wakagundua kuwa nimepata tatizo lingine la rheumatism arthritis. Hivyo baada ya kugundulika hivyo, hali ikawa inaendelea, basi nikawa natumia tu dawa ambazo wananipa za kunisaidia kupunguza maumivu. Ikafika mahali madaktari wakaniambia, dada, utaweza kusababisha tatizo lingine kubwa zaidi, aidha figo zikaharibika au ini likaharibika, inabidi upunguze dawa za maumivu.
Na tatizo lako hilo la kuanza kusagika viungo ni la muda gani? Yaani ni tatizo ambalo limeanza kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Kama nilivyoelezea, nimeanza kuumwa toka 2008, 2008 ndo nimeanza kuumwa mpaka imefikia nikawa Siwezi kunyanyuka kabisa. Ilikuwa ni mwaka 2011 ndo nilifikia hatua sasa nikawa siwezi tena kunyanyuka. Ukipiga nani nafikiri ni kama miaka 12, huu ni wa 13, maana toka 2008 mpaka sasa hivi 2001. Yeah.
Wakati huo ulikuwa uko na wazazi au ulikuwa unaishi na familia yako, nikimaanisha mume?
Nilikuwa naishi peke yangu. Bahati mbaya wazazi wangu walishatangulia mbele ya haki. Kwa hiyo nilikuwa nimepanga, nina maisha yangu, nilikuwa naishi peke yangu. Kuja kuishi kwa ndugu yangu ni baada ya hali kuwa mbaya, ikifikia kiasi ambacho siwezi kujihudumia kwa kitu chochote kile. Kila kitu nahitaji msaada, siwezi kufua, siwezi kufanya nini. Hivyo ndo maana nikaamua kurudi kukaa kwa ndugu zangu. Baada ya kupata kujulikana nimepata hilo tatizo la rheumatism arthritis, nikawa natumia dawa. Baadaye nilivyoshindwa kabisa kutembea, ikabidi sasa nifanye check up nyingine, nikakuta kuwa kwenye joint kuna uteute fulani hivi wanaita fruits, kuwa umekauka. Kwa hiyo ile ninavyokuwa natembea mifupa inakuwa inajisugua, inajisugua, ambao ndio iliyosababisha mimi mpaka ikafikia hapa nilipo. Yani tuseme ni karibia joint zote zimesagika, kwenye magoti, huku kwenye viwiko, kwenye mabega, kwenye nyonga, na mifupa ambayo imesagika zaidi ni nyonga hii ya kulia ambayo imesababisha nikashindwa kabisa kutembea, nikashindwa kufanya kitu chochote kabisa. Mwaka jana nilienda Moi kwa ajili ya kufanyia operation wa kuwekea nyonga ya bandia, kwa sababu madaktari wananiambia ukitaka utembee lazima ufanyie operation uwekewe nyonga ya bandia, hapo ndio unaweza ukarudi tena kwenye hali yako ya kawaida ukafanya shughuli zako. Wakati nikifuatilia hivyo pale Moi, nikiwa naonana na daktari wangu, baada ya kupiga x-ray, na daktari alivyoona ile x-ray akaniambia kwa stage ambayo imefika vifaa tulivyonavyo vitafaa kukuwekea kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo tunaomba utafute njia nyingine, kama itawezekana kupata hela uende India wakuwekee kula kidogo, kuna vifaa ambavyo vinaweza wakakuwekea vikakusaidia. Kwa hiyo ikabidi nianze sasa kuhangaika kutafuta hela, kuchangisha ndugu jamaa na marafiki, na kujitoa kwenye mitandao kama hivyo, kuwaomba Watanzania wenzangu waweze kunisaidia ili niweze kutibiwa na mimi nirudi tena kwenye hali yangu ya zamani, niweze kusimama na kujitegemea na kuacha kuwa tegemezi.
Pole sana dada Getrude. Kuna hapa ulivyoniambia kwamba ulivyoanza kushindwa kabisa kumove, ni nani hasa ambaye ulikuwaga unaishi naye au alikuwa anakupa msaada zaidi katika familia kwa wewe ili uweze kusimama?
Nisema ukweli, sijakaa sehemu moja nikaseto. Nimekuwa ni mtu wa kutoka kwa ndugu fulani naenda kwa ndugu fulani hivyo. Mwanzoni kabisa nilianza kukaa kwa kakaangu ambaye tumefuatana naye. Nilikaa kwake kama mwaka mmoja, nikatoka hapo nikaenda Moshi kwa kakaangu mkubwa, nikakaa kule mwaka mmoja na nusu, nikarudi tena Dar es Salaam, nikarudi kwa kakaangu huyu ambaye tumefuatana, nikakaa kwake kama miaka miwili hivi. Mjombangu akanichukua, nikakaa kwake mwaka mmoja na nusu. Baada ya mwaka mmoja na nusu tena huyu kakangu akasema ngoja na yeye tena akae na mimi kwa muda hivyo. Kwa hiyo nimekuwa nikitoka nyumba moja baada ya nyumba nyingine, natoka kwa ndugu huyu naenda kwa ndugu huyu, natoka kwa ndugu huyu hivyo, ili mradi maisha yanaendelea.
Na katika familia yenu wewe uliozaliwa na baba yako na mama yako, mko familia ya watoto wangapi?
Kwetu sisi tulizaliwa watoto 12 na mimi ndo last born, lakini wengine walishatangulia mbele ya haki, kwa hiyo tumebakia wanane na dada zangu wawili ambao wako kijijini na kaka zangu ambao wako, wengine wako hapa, mmoja kama nilivyosema yuko yuko Moshi, na kakangu mwingine yuko Simiyu, na kaka zangu wengine wawili wako Dodoma, na hapa Dar nina kakangu mwingine pia ambaye anaishi hapa.
Na tukiangalia katika safari yako ya matibabu, ulivyoenda Muhimbili wakakwambia huu utaratibu wa kwamba ni lazima uwekewe nyonga ya bandia, ulichukua hatua gani au uliomba msaada kwa mtu yoyote au uliomba kuchangiwa ili uweze kupata hayo matibabu?
Ya kwanza sehemu niliyoanzia ni kwenye familia. Unajua unapokuwa na tatizo na unahitaji gharama kubwa kama hizo, huwezi ukaenda tu moja kwa moja kwa wananchi kuomba wakusaidie, lazima uanze kwanza kwenye familia. Nilianza kwenye familia kwa ndugu zangu, nikawaambia, kwa sababu wao wenyewe pia walikuwa wananifuatilia, nikitaka kwa sababu siwezi kutoka hapa bila kuwa na usafiri. Wao ndo walikuwa wananichangia kwa ajili ya kuchukua usafiri kutoka hapa mpaka Muhimbili kunirudisha hivyo. Kwa hiyo baada ya kupata majibu hayo nikawashirikisha kwanza wao. Wakaniambia sasa tunafanyaje? Wakaniuliza daktari amekwambia gharama halisi zinazotakiwa? Nikamwambia hapana, daktari hajaniambia, lakini tunaweza tukafanya follow up, tukajua tukafuatilia hospitali zilizoko India, tukawasiliana nao kule, tukajua gharama zinakuwaje. Wakaniambia basi jaribu kuingia kwenye mitandao, kwa sababu sasa hivi kuna mitandao, kila kitu unapata mtandaoni. Basi nikaanza kufuatilia kwenye mitandao, nifuatilia hospitali kama tatu, gharama zao walizoniambia hazikuwa tofauti sana. Kwa hiyo ni baada ya kupata hizo gharama nikapiga mahesabu ya gharama za kukaa kule, nauli ya kwenda watu wawili na matibabu, jumla ya gharama ikaja ni milioni 35 za Kitanzania. Baada ya kupata hiyo gharama nikamwambia gharama zinazotakiwa ni hizi hapa. Akaambia hiyo hela ni ndefu sana, na wewe unatujua sisi ndugu zako uwezo sio mkubwa kivile, kwa hiyo tunafanyaje? Unaona, nilikosa jibu, lakini baadaye nikasema hebu nijaribu kutafuta angalau Watanzania maybe wanaweza wakanisaidia. Kuna magrupu ambayo ni ya dini, nipo nimejiunga, nikawashirikisha na wenyewe, wakaniambia tutakusaidia, hebu tujaribu kufanya ni ili tutangaze kwenye mitandao, tutoe tangazo, tuwe tunasambaza, labda utapata Watanzania ambao wataweza kusaidia. Wengi wanasaidia kwa njia hiyo. Basi wakanisaidia kutengeneza hilo tangazo. Pastor Rose Shaboka ndiye alianza kunitangaza, kanitangaza kwenye peji yake ya Instagram na peji yake ya Facebook. Mwitikio ulikuwepo, lakini kulingana na hali ya uchumi sio mkubwa sana. Siwezi nikasema sijapata kitu kabisa, hapana. Watanzania wamejitahidi kwa kiasi chao mpaka hapa nilipo nimeshapata kama milioni 3.5 ambazo nimechangiwa tu na Watanzania, na ndio maana bado naendelea kuposti na kuposti matangazo ili kila Mtanzania atakayeguswa na hali yangu basi aweze kunisaidia kwa chochote kila anachojaliwa na Mwenyezi Mungu.
Sasa dada Getrude, tukiangalia upande wa ulikuwa umewahi kufanya kazi labda kuajiriwa au serikalini, labda unawafanya kazi wenzio, au wewe katika maisha yako hujawahi kufanya kazi wala kuajiriwa?
Nimeshawahi kufanya kazi kama nilivyokuambia, mimi kabla kwenda kusoma mambo ya uhasibu nilikuwa ni mwalimu wa chekechea, nilikuwa nafundisha shule moja iko Gongo la Mboto kule maeneo ya Moshi Bar, inaitwa Masaka. Nilikuwa nimeajiriwa pale, niliajiriwa pale, nifanya pale miaka 3. Nikatoka pale nikaenda kuna shule nyingine iko mwisho wa lami inaitwa High Mount. Pia pale nilifanya mwaka mmoja, ndo nikasema ngoja na mimi nikaongeze tena elimu kidogo, lakini nishafanya kazi na nilivyokuwa nafanya kazi nilikuwa najitegemea, nilikuwa naishi mwenyewe, nilikuwa nimepanga. Kwa upande wa serikali kwa kweli sijapata. Kuna baadhi ya watu baada ya kuona najitangaza sana kwenye mitandao, kuna watu walinipa namba za viongozi Nikajaribu kuwatafuta, kutumia message, kuwapigia simu. Ukipiga simu mara nyingi hawapokei. Kwa hiyo mara nyingi najaribu nikiona hapokei simu najaribu kutuma nini message kwa njia ya WhatsApp au kwa njia ya kawaida. Wanasoma kwa mfano kama WhatsApp, unaona kabisa amesoma lakini hakuna responde, unakuta yuko kimya.
Kama tunavyoona Watanzania wenzetu, dada yetu Getrude anaendelea na matibabu, anaumwa, anahitaji msaada sana kutoka kwetu sisi Watanzania. Lakini pia kama tunavyojua anajitangaza sana Facebook, kwa sababu hata mimi niliweza kumjua kwa kupitia Facebook baada ya kumeishiwa. Lakini kuna kitu ambacho kinahuzunisha, atatuambia baadhi ya Watanzania au baadhi ya watu wapo ambao wamemtukana, wamemkashifu, wamemdharau na kumuita kwamba ni tapeli. Sasa tunataka kujua kupitia Facebook hizo changamoto anazozipata kupitia mitandao ya kijamii.
Asante. Changamoto kubwa ninayopitia kwenye mitandao ya kijamii hasa Facebook, kwa sababu ndiko ninakotuma sana tangazo langu, naitwa tapeli. Wengi wamekuwa wakisema huyu dada ni tapeli tu, Watanzania tutakuaminije, sijui na nini, mambo kibao, unaona. Kwa hiyo ninapokutana na comment kama zile siwezi kujibu. Sana sana ni kumwambia tu asante, Mungu akubariki, ndio jibu langu. Kwa sababu ukisema uende ubishane nao mwanze kurushiana maneno haitaleta picha nzuri, na pengine wengine pia wakachukulia kwa kweli na mimi ni tapeli, lakini mimi sio tapeli. Niko kwenye mitandao kwa ajili ya kutafuta msaada.
Ni vitu ambavyo vinaumiza kwa kweli, vinasikitisha sana. Nilikuwa pole mama, nilikuwa napenda nikuulize, labda tunataka uwaambie Watanzania, uongee na Watanzania na wale ambao waliokuwa wanakuona wewe ni tapeli, leo kwa kupitia Bongo Trending wakuone kwamba wewe sio tapeli. Unawaambia nini Watanzania? Unawaambia nini leo watu wanaokuangalia, wengine wanakusikia, viongozi wakubwa, ni nini unachowaambia?
Kikubwa ambacho napenda kuambia Watanzania, usimjaji mtu kabla hujamjua, kwa sababu hawa walionijaji hawanijui, siwajui, sijai kuonana nao na wala hajawahi kunipigia simu nikaacha kupokea au akanitumia message nikaacha kurespondi. Hapana. Unapoona mtu ni kweli utapeli upo. Najua hata mimi kuna baadhi ambao wanaweza wakawa wanatumia tangazo langu na picha yangu kwa ajili ya kujitafutia kipato. Hao mimi nawakabidhi mikononi mwa Bwana. Mungu ndiye atakayejua jinsi ya kuwafanya na nini cha kuwalipa. Lakini Watanzania tusiwe wepesi wa kujaji. Fuatilia mtu mpaka mtu unafikia hatua ya kujitoa kwenye mitandao, unajitangaza kila leo kwenye peji za watu, jua kuwa huyo mtu anahitaji. Mtu ambaye ni tapeli hawezi kujitangaza kila siku. Atajitangaza leo, atakaa, asubiri kwanza watu wasahau kuwa kulikuwa kuna tangazo kama hili, then atatangaza tena. Lakini mimi nimekuwa nikitangaza kila siku, karibia kila wiki najitangaza, karibia kila wiki najitoa kwenye peji za watu, natoa tangazo langu mpaka Watanzania wengine ambao waliona hili tangazo na wenyewe wameamua kunishika mkono kwa kunisaidia kuliendeleza, kulisambaza kwa wingi. Na nashukuru kuna ambao wanaitikia mwito kama dada Aika hapa, baada ya kuliona lile tangazo alivyotagiwa akanitafuta, akaja kujihakikishia kweli mimi nina uhitaji au ni tapeli tu. Nafikiri dada Aika ni shahidi, mimi sio tapeli.
Inauma sana kwa kweli, inaumiza sana. Tulikuwa tunataka uongee na Watanzania kwa sababu umesema una matibabu, unahitajika kama milioni 35, anahitajika milioni 35 kwa ajili ya matibabu. Ukiwa kama Mtanzania, wote tuna shida, wote tunapitia matatizo, lakini tulikuwa tunaomba uongee na Watanzania kwa unyenyekevu, waombe mwenye 100, mwenye 200, mwenye 500. Tutatoa namba za simu za dada Getrude ambazo ni za kwake mwenyewe.
Hiyo hela itaingia kwenye simu yake, kwenye akaunti yake. Tunahitaji kupata milioni 35 kwa ajili ya dada yetu Getrude. Tunajua Watanzania mnaweza, tunajua Watanzania mna upendo. Kama mtu unaweza kuweka bando ya 500, hushindi kumtumia dada Getrude 500. Una 100, una 200, una 300, tutapokea. Tunaomba dada Getrude uwaambie, uwaombe Watanzania, na Watanzania wetu ni wanyenyekevu sana na ni watu wanaosikia. Uwe ni kiongozi wa serikali, uwe ni mtu binafsi, uwe una makampuni, umeona kuna watu wengi. Kuna watu wengi wana hela, watu wengi wana mambo mengi. Kwa hiyo tunaomba mumsaidie dada Getrude, kuna leo na kesho, hakuna anayejua kesho yake. Tuweze kupata hata kama ni nusu, hata kama ni kiasi kidogo. Tunaomba dada Getrude apate, ana matumizi mengi sasa hivi, yuko hapa anakuwa na uhitaji wa vitu vingi. Kama mnavyojua, ukiwa na mgonjwa kila kitu kinakutegemea wewe. Leo ukimsaidia 500 atapata sabuni ya kufulia, ukimsaidia 1000, huyu ni mwanamke. Nadhani mnaelewa mambo mengi. Kwa hiyo tunaomba dada Getrude uongee na Watanzania, waombe, na nadhani watasikia kilio chako ili tuweze kupata hela ya matibabu.
Asante. Ni waombe Watanzania wenzangu kwa mara nyingine tena, kaka zangu, dada zangu, wengine ni wadogo zangu, wengine ni baba zangu, wengine ni mama zangu. Kwa chochote kile ambacho Mungu atakugusa, mimi nitapokea, hata shilingi 100 kama Daika alivyosema, kwa sababu kwenye 1000 kama hakuna 100 haiwezi kafika 1000. Ninaamini Watanzania wana upendo, kwa sababu mpaka dakika hii wapo ambao wanajitoa, wanatuma hata kama ni kiasi kidogo. Mimi nashukuru kwa sababu unapotoa 500, ile 500 ungeweza kwenda ukamnunulia mtoto wako matunda akala akaongeza afya, lakini unatoa kwa ajili yangu. Niwashukuru pia wale ambao wameshanichangia mpaka dakika hii. Mungu awabariki sana Watanzania wenzangu. Niwaombe waheshimiwa wabunge, mawaziri na kama rais wetu John Pombe Magufuli akiweza kuona hii clip, pia nimuombe anisaidie ili na mimi niweze kusimama, nijitegemee, niache kuwa tegemezi kwenye familia. Kwa umri nilio nao kuwa tegemezi ni ngumu sana, ni ngumu. Dada mwenye miaka 42 anaenda miaka 43 kuishi na wifi, unakuwa unategemea kila kitu upewe, ni ngumu mno.
Nadhani kwa kila mtu aliyeguswa atakuwa ameguswa kwa upande wake, na kila Mtanzania nadhani atakuwa amemsikia dada Getrude. Kwa kweli ni story inayoumiza sana sana. Na ukicheki ni mtu ambaye saizi angetakiwa awe na familia yake, anafanya mambo mengine, lakini kila kitu huwa ni Mungu anapanga. Cha msingi sisi tunachoomba ni kwamba atataja namba za simu, utamtumia chochote ambacho wewe utakachojaliwa kwa kupitia namba yake. Facebook anatumia Getrude.
Facebook natumia Getrude Mosanga Mabusi Po. Namba zangu za simu Airtel ni 0784 900 111. Kwa mtandao wa Tigo 0715 054 158 na mtandao wa Voda ni 0754 054 158. Zote nimeziunganisha kwenye mtandao wa pesa, na zote ukituma hela jina litakalokuja ni Mosanga Mabusi Po, ndio jina linalosomeka kwenye mitandao yote hiyo mitatu.
Tungependa kushukuru sana, tunadhani Watanzania wote ni wasikivu. Kwa sisi hatuna la ziada kwa siku ya leo, nadhani tutakutana tena na story nyingine next week. Lakini pia nipende kusema, ukiona mtu ameamua kutoa tatizo lake kwenye mitandao ya kijamii, hebu fuatilia, usichukue sheria ukaanza kumtukana na kumuita ni tapeli. Ni kweli watu ni matapeli, lakini hebu fuatilia kwanza, alafu jiulize, huyu ninayemtukana ni tapeli? Ukishachukua hatua, basi ndo uamue hicho unachokiamua.
Tunapenda kushukuru Watanzania wote mliotuangalia, tunawapenda. Dada Getrude pia anawapenda, lakini pia tunawakumbusha msisahau kulike, kusubscribe, kushare na kucomment katika Bongo Trending. Tukutane tena wakati ujao. Usisahau kunifollow katika mtandao wangu wa kijamii Instagram, napatikana @hostika. Ukiingia pale utanipata. Asanteni.
Take a story.